Sasa ili kufahamu zaidi kinachoendelea, tunaungana na mchambuzi Ibrahim Rahby moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Rahby, je, hatua hii ya hivi punde zaidi ilitarajiwa ya matumaini ya kusitisha vita?
Ya, bila shaka ilitarajiwa kwa sababu hesabu nadhani zimekwenda vile zilivyokwenda. Hizi ni hesabu za Netanyahu, hamna mtu mwingine. Hesabu yake kuwa aligoma kumaliza vita mapema kwa sababu haikuwa na faida kwake, lakini pia haikuwa na faida na mshirika wake mkuu Trump. Lakini mara hii unaona kuwa hivi sasa wanashirikiana kati ya washirika wa Trump, lakini washirika wa Biden waliobaki, lakini na Netanyahu mwenyewe anaelekea hili kwa sababu mambo mengi ameyatimiza kwenye malengo yake ya awali. Kwa hiyo unaona kuwa naona kuna matumaini kwenye hili, tofauti na mara nyingi huwa ukiniuliza hapa nakwambia hiki bado, hiki bado, lakini kwa hii mara hii kuna usitishaji utatokea, kwa sababu mara zote usitishaji ulizuiwa na malengo ya Netanyahu, haikuwa kitu kingine.
Kando na malengo hayo ya Netanyahu, Rahby, nini kingine huenda kimechangia Hamas pia na Israel wote kuwa tayari kusitisha vita?
Ukirudi mwaka huu mwezi wa 5, Hamas walikuwa tayari kukubaliana na walishakubaliana na kila kitu, lakini Israeli baadaye ilibadilisha masharti. Hata jana walivyotoa tamko, Hamas wamesema kuwa wako tayari ikiwa Israeli haitobadilisha tena matakwa mapya. Sasa mara hii sio kwamba kuwa kulikuwa na vile Israeli walikuwa na malengo yao. Unafahamu kuwa serikali ya mrengo wa kulia ilikuwa kwenye wakati mgumu na Netanyahu alikuwa kwenye wakati mgumu, na mara ile kulikuwa kuna kampeni ya uchaguzi wa Marekani. Nilikuambia kuwa ilikuwa vigumu kusitisha kwa sababu ilikuwa inaenda kumfanyia kampeni Kamala Harris na demokrati yake. Sasa unafahamu kuwa demokrati toka wakati wa Barack Obama hawako vizuri na Netanyahu, lakini kulikuwa kuna swala la Saudi Arabia ambalo lilikuwa la Israel Saudi Arabia. Hivi sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea chini kwa chini na Saudi Arabia imelegeza msimamo wake. Mara hii haidai taifa la Palestina, isipokuwa inataka usitishaji wa vita kule Gaza iweze kukubaliana na Israel. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimesukuma hili liweze kufanyika.
Rahby, hatua hii endapo itafaulu itakuwa na athari gani kwa vita vingine vinavyoendelea Mashariki ya Kati, kwa mfano kule Syria na katika maeneo mengine?
Hakutakuwa na athari kubwa, kutakuwa kuna nafuu kidogo kwa upande wa Gaza, lakini swala la vita nyingine ambayo inaendelea Mashariki ya Kati yote, swala la Syria bado haliko sawa. Hata taarifa ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa hali ya Syria haitabiriki kwa sababu kilichopo hivi sasa Syria ni kama vile wenye vita zao au walioshiriki kwenye vita ni kama vile wanasubiri tu kuona kuwa tutakuwa na serikali ya aina gani, mimi nitawekwa wapi, nitapata nafasi gani. Kwa hiyo ni kama vile wanasubiri, ikiwa matokeo yatakuja tofauti, Syria inaweza isitulie. Tunaweza tukashuhudia utulivu wa Gaza kwa hivi sasa kwa siku zijazo, lakini tunaweza tukashuhudia kuwa mivutano ikaendelea kati ya Lebanoni na Israeli, lakini mivutano mingine ikaendelea kati ya Syria, Israeli, pamoja na tukaona tena mashariki mwa Syria kati ya vikosi vya SDF na vikosi vya SNA ambayo inaungwa mkono na Uturuki na vikosi vingine vilivyo upande wa mashariki. Kwa hiyo tunaweza tukapata utulivu Gaza, halafu na ni vurugu zikahamia upande wa pili.
Je, utulivu huu ambao unautaja kwamba huenda ukatokea Gaza, je, huenda huu ukawa ndio mwanzo wa suluhisho la kudumu kwa mzozo huu ambao ndio mrefu zaidi duniani?
Sio rahisi kwa sababu wenye mzozo huo hawajafikia huko. Bado suluhu ya mzozo huu ni kuwa na taifa linaitwa Palestina, lakini ukiangalia kuwa ni kama vile limefifishwa kwa namna ya kasi sana, kuwa kama halipo sasa linakuwa vile limeondolewa. Bunge la Israel lishapiga kura kuwa hakutokuwa na taifa linaitwa Palestina. Nimekuambia awali kuwa Saudi Arabia kwa matamko matatu, ya kwanza Prince Faisal bin Farhan, waziri wa mambo ya nje, alisema kuwa Saudi Arabia haitotambuana na Israel kama hapatokuwa na taifa linaitwa Palestina. Lakini kauli yake ilikaziwa nguvu na Crown Prince mwenyewe Mohammed bin Salman akihutubia bunge alisema pia kuwa Saudi Arabia haitoitambua mpaka iwepo. Lakini tukaona Saudi Arabia ikikusanya nchi nyingi ambazo zilikwenda pale kwa ajili ya kuzungumza uwepo wa taifa la Palestina. Lakini tunaona kwa taarifa ambazo zimeandikwa na vyombo vya habari vya Israeli, yakiwemo vyombo vya habari vya mrengo wa kati kuwa hivi sasa Saudi Arabia amekubaliana na Israeli kuwa hatokuwa tena na dai la kuwepo taifa la Palestina, isipokuwa dai lake kubwa litakuwa ni usitishaji wa mapigano ili aweze kukubaliana na kitu kinaitwa kutambuana na Israeli.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kuwa inaweza tukapata suluhu ya muda, lakini suluhu ya moja kwa moja bado haijapatikana Mashariki ya Kati kwenye mzozo huu.
Asante sana Ibrahim Rahby kwa tathmini hiyo. Ibrahim Rahby tukisema naye kutoka studio zetu Dar es Salaam, na ndiye anahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.